Excellency, the President of the Republic of Kenya, colleagues na wananchi wote, hamjambo? Excellency, you can see how happy these people are. And I can tell you, these people in 2 days, Thursday and Friday, ni unaona vile wamekuja hapa. Lakini kwanza nataka nikushukuru kwa sababu katika serikali yako wewe mwenyewe uliamua hii sekta ya MSME iwe mojawapo sekta ya muhimu sana katika serikali yako. Kwa
Sekta tano ambao mwenyewe umeichagua kulenga kuendesha maendeleo ya uchumi katika nchi hii, MSME ni mojawapo.
Ndio kwa sababu naona hawa watu wamekuja hapa siku ya leo. Na sisi katika wizara ulipoamua hivyo, sisi tumeanzisha ile kamati ya kwenda kila region ya nchi hii kuongea na hawa wananchi ili wajue zile opportunities ambazo ziko, wajue wakianza biashara mambo ya pesa wanapata wapi, wakianza biashara masoko ziko wapi, soko la hapa
Na masoko ile ya nje na mambo ya teknolojia yote. Na sisi kama wizara sasa tumekuja na MSME Policy 2026.
Hiyo policy
itasaidia hawa kufanya biashara yao bila shida zozote,
kuwaonyesha vile wataendeleza mambo ya biashara ili wao. Bado nina furaha katika nchi yetu, wananchi karibu milioni 20 wako katika hii sekta. Kwa hivyo hii sekta ni ya muhimu, na
wewe pia kuleta ile Hustler Fund. Wamesema Hustler Fund karibu wa Kenya 27 million kila siku wako hapo wanatafuta pesa ya kukopa. Na wote nimeona wako two term. Mko two term? Nione wale wako two term. Basi mshikilie hapo. Hapo ndio maendeleo iko, na hapo ndio njia ya sisi kama nchi kuja pamoja na kuendelea mbele. Sawa sawa. Kwa hivyo siku hii ni siku yako Mheshimiwa Rais, na ninataka ya nimeambiwa wako hapa wale ambao wametusaidia kwa siku ya leo, ILO,
Caroline, hao wamekusaidia and we need to acknowledge them. The board of MSEA, chairman nimemuona hapa, board of
MSEA na chairman ako hapo na CEO, hao ndio wamefanya sisi kuwa leo.
siku ya
Na pia rais mwenyewe
wewe sisi kuwa
hapa vile tuliko. Na mimi
Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishe sisi tuko na wewe mpaka 2032 ndio tuangalie mambo yetu, si ndio? Si ndio?
Watu wa ODM tuko hapo, nione watu wa ODM wale wako hapa, sawa sawa. Mheshimiwa Rais, nataka sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe uongee na nchi wa Kenya.
Haya, asanteni tafadhali tuketi.
Tafadhali, asanteni sana.
Thank you very much. Asanteni.
Distinguished guests, ladies and gentlemen,